Mimi na hisia tofauti kidogo na hii mechi na nimekuwa nikiona na Yanga wamelithibitisha hilo msimu huu. Najua kwa hizi timu kama Yanga na Simba, mmoja kumfunga mwingine mara mbili mara tatu inawezekana, lakini mara chache sana zenyewe kufungwa na huyu afu ikarudia kufungwa tena. Kwa hiyo nilikuwa naiona hii mechi huenda ikawa ina sare, lakini kama kushinda pia nawapa advantage Yanga, lakini hii sio guarantee kwa sababu hii ni soka. Inawezekana Azam na wenyewe wanakwenda wanakuwa, kwa hiyo wakaenda wakawa tofauti na kwenda kushinda tena, lakini na mimi itakuwa ni mechi nzuri. Na mfano mechi iliyopita ya Yanga na Azam walitupa heshima, ilikuwa inaonyesha kabisa hii ni dabi na hii ni moja ya mechi za niseme zile za zinazobeba ukubwa wa soka la Tanzania. Kwa Yanga walifanya vizuri kwenye mechi, Azam walifanya vizuri, na hata marefari wale katika mechi ile walifanya vizuri kwenye swala la uamuzi. Kwa kama watafanya tena vizuri uamuzi na wale wachezaji wote, ushindani ukawa ule ni bora. Kwa mtu anaoangalia atasema kweli hii ni Dar es Salaam Derby, ni mechi ambayo inaheshimisha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo mimi matarajio yangu itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini kwenye kushinda bado natoa nafasi kwa Yanga, Azam nampa nafasi ya pili. Lakini anything can happen kwa sababu hii ni football. Azam wana ubora wao na nafikiri ubora huo unaimarika au unakuwa zaidi wanapokuwa wanakutana na timu kubwa kama Yanga au Simba.
Unampa nafasi kubwa Yanga kuwa bingwa msimu huu?
Na hapa nafasi ya kuwa mabingwa ni timu mbili tu. Ni Simba na Yanga. Ni Yanga ambaye bingwa mtetezi au Simba. Mimi ndio natoa nafasi kwa hao.
Kwa nini Yanga umpi guarantee ikiwa yeye ndo kinara?
Hakuna guarantee kwenye ligi. Ukimpa guarantee basi labda kila kitu ni cha kwao nyumbani kwao. Lakini lazima ashindane ili aweze kuwa bingwa kama ambavyo amefanya mara zote. Na safari hii ligi imekuwa tamu kwa sababu Simba wanaonekana wameinuka, na ndio maana umeona hata hivyo ushindani umekuwa mkali na alia zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Live ranks za CAF, kwa nimeiona somewhere kwa mchambuzi mmoja Simba kupanda mpaka nafasi ya 4 live ranking, kwa maana ya mara baada ya michezo ya jana. Hili kwako kama umelifuatilia lina uhakika kiasi gani, lakini labda kasi ya Simba inaipeleka wapi?
Live ranking inapopanda sio ile rank ya CAF. Live ranking kwa maana ya performance ya timu katika michuano hii inayoendelea na hatua iliyofika. Ni sehemu nzuri kwa sababu kama ukiona Simba inaendelea kuwemo kwenye hii michuano na inafanya vile ni jambo zuri zaidi. Lakini Simba bado hawapaswi kubweteka na hiyo live ranking kwa sababu ni kitu cha muda mfupi na kinakuwa counted kutokana na mechi mnazocheza. Wanatakiwa kuendelea kukiimarisha zaidi kwa kushinda nyumbani dhidi ya Stellenbosch, kushinda kule waende finali ili hiyo live ranking iweze kuongezeka zaidi. Na wakienda finali kama watachukua kombe au watabaki pale, bado kuna kitu kingine watakipata ambacho kitawaongezea kwenye rank ya CAF na kuifanya Tanzania iendelee kutamba zaidi. Tu nikuambie ndugu zangu, bahati mbaya sana Tanzania ukisema shikamoo kwa mmoja watakiwa useme shikamoo na kwa mwingine. Lakini kiukweli kwenye michuano ya kimataifa Simba wametuheshimisha sana. Simba imekuwa ni timu ambayo kila timu ya Tanzania ingetamani kufanya kama Simba. Imekuwa ni timu ambayo imewafanya wengine wapate hiyo hamu. Timu ambayo nafikiri haijawahi kupata hamu sana ya kufanya kama Simba nafikiri ni Azam. Sijui wanakuwa na tatizo gani, lakini na mimi huwa nawaombea dua sana kuona Azam wanavuka, kwa sababu naona Azam wakivuka watatengeneza Tanzania kuwa na timu nyingi ambazo zinapambana kimataifa. Wakiingia Azam kwa sababu wana uwezo wa kifedha na nini, maana yake watakuwa na nafasi ya kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naamini ukiambiwa jifunze kupitia Simba hata hamna haja jambo baya, sababu mtu alikuwa anasema bana sisi ndio watu wa kwanza kufika finali. Simba ilifika finali mwaka 93, tuliona hapa nyumbani. Kwa wanaofuatilia mpira toka zamani, labda nyinyi kizazi cha plastiki mtu anaweza kawa hajui. Lakini Yanga akafika finali na bado tukajivunia kabisa kwa sababu ni timu yetu ya Tanzania. So kama Simba akifika tena finali, manake tutaionyesha Afrika sisi, manake sasa hivi tuna timu ambazo baada ya msimu miwili mitatu kuna timu inaingia finali. Sio jambo dogo, kama ambavyo umeona timu zetu za Tanzania sasa hivi especially Yanga na Simba kuingia hatua ya makundi sio issue tena.
La mwisho hapo.
Mbili ya mwisho sasa. Moja, performance ya penalty shootout kwenye mchezo wa jana. Simba wameweza kufunga penalti zao zote, lakini wameokoa penalti mbili. Kwa performance yao tunaweza tukasema Simba kwa sasa hivi wako kwenye daraja gani kwenye penalty shootout? Lakini mara baada ya kocha Fadlu kuzungumzia issue ya namba 10 loko, watu wametaja sana jina la Faisal. Ni kitu ambacho kimezungumzwa muda mrefu. Uwezekano wa Faisal kuvaa jezi ya Simba, kwa namna wewe unavyofahamu ni kwa asilimia ngapi na nini kifanyike? Labda wana Simba wenyewe wanaomba hadi account number wakati mwingine.
Kwa jinsi ninavyofahamu, sifahamu kitu lakini naamini kuna siku Faisal atacheza Simba. Achana ile sema nimemwona amevaa uzi wa Simba kapendeza.
Lakini naamini kuna siku atacheza Simba. Kwa nini atacheza Simba? Kwa sababu ukiangalia amesema harudi Yanga tena mpaka Saleh Jembe aondoke, na atabaki anahitaji kucheza michuano ya kimataifa na kufika mbali. Timu iliyo huko sasa hivi ni Simba, na ukimwangalia level yake bado anahitaji hiyo nafasi ya kucheza na kufika mbali. Lakini ni raha kwa Mtanzania ukiwa na kiwango bora kama cha Faisal, umeshacheza timu kubwa kama Yanga afu kucheza timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo mimi naamini kwa vyovyote vile siku moja ikifika na umri unamruhusu atacheza Simba. Lakini penalty shootout kwa kweli sijui kama ni mimi tu, lakini naamini Watanzania wengi sana walifumba macho, walikaa pembeni kwa sababu tunaizijua timu zetu.
Mzee Mchachu aliondoka kabisa
Ahmed alilia kabisa.
Sasa ana haki ya kulia kwa sababu amepambana na ni msemaji ambaye alikuwa anastahili kuiona timu yake inafika huku na leo imefika huku. Mimi nimpongeze, kazi yake imekuwa nzuri, kuwatia moyo wana Simba kufanya vitu vyao vizuri na wamefikia hapa. Lakini kuna kitu wamekibadilisha Simba kwenye penalty shootout. Wamefanya nani yao brilliant kabisa, na nafikiri kama wataendelea hivyo, maana ni timu ambayo haiogopi tena kuingia stage yote. Kama wakiingia hata kwenye penalty, let it penalty, kwa sababu watafanya vizuri. Lakini Pimpin Kamara alikuwa ndio mchezaji ambaye kwa kiwango kikubwa alisababisha Simba ifungwe mabao mawili kule Misri, kwa maana ya two shots on target, zote goli na zote zilionyesha kuwa katika kiwango kizuri, nafikiri sababu ya match fitness. Lakini katika mechi ya jana amewalipa Simba, amewalipa kile walichostahili, amewalipa, naweza nikasema amewaambia Simba samahani sana kwa kile kilichotokea na wapatie, kwa sababu kaokoa penalty mbili sana na goli mbili alizoruhusu zile, na hizi alizookoa zimechangia kuivusha Simba kwenda kwenye hatua ya nusu finali ambayo ameitafuta kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ni jambo zuri, na lakini mumpongeze Fadlu Matola na benchi lao la ufundi. Walichukua Simba ngeni, Simba ambayo ina uwezo, unaweza kusema ndio inaanza kujipanga panga, lakini wamekwenda nao mpaka kuvuka kwa hatua ya, ukiachana na ile Simba ilikuwa na Chama na kina nani wapo msimu huu, msimu unaofuatia, msimu mwingine alikuwa anashindwa kuvuka. Simba safari hii wamekwenda nusu finali wakiwa hawana wachezaji kama Chama ambao wao walikuwa wanaona ndio wa kuwavusha. Hili pia ni somo kwamba wakati mwingine usiegemee kwa kuamini kitu au mtu mmoja peke yake. You can do changes afu ukaweza kusucceed kwa kile ambacho umekitaka. Kwa hiyo leo Simba hawa unaona wanakwenda nusu finali wakiwa hawana watu ambao mlikuwa mnaamini wakiondoka Simba itakufa. Lakini mabadiliko ya mwenyekiti wao pia na yenyewe amekuwa ni mchango na msaada mkubwa baada ya kubadilisha kutoka mwenyekiti Salim nani anaitwa Try Again, ameingia Mo Dewji. Umeona kuna mabadiliko kwenye kikosi, kuna mabadiliko kwenye uongozi, kuna mabadiliko kwenye mshikamano kama ulivyoona Simba mara ya mwisho wameitana na kukutana wakakaa pamoja. Muunganiko umekuwa mkubwa, wamekuwa pamoja tena, na inawezekana Mungu kawasaidia pia kuwapa hii neema kwamba kwa sababu mmerudisha ile ushirikiano, mmeachana mambo ya kinafiki na uongo.
jana, nimefurahia sana.
Kwa hiyo sasa hivi Simba wamerudi pamoja, unaona mambo yanakwenda vizuri namna hii.
Wachezaji wa Simba wana deni kwa hapa walipofika.
Wanalo deni lao ni kufika fainali, alafu baada hapo tutawaambia deni lao ni nini.
Unamzungumzaje Mwamposa?
Ni mtu mzuri, ni mshikaji wangu mimi.
Shehe wa mkoa wote jana walihusika kuhakikisha Simba inaenda nusu finali.
Walidi mwanangu sana, popote alipo mwambie shout out, anakuaminia sana Walidi. Walidi ni mshikaji wangu zaidi. Yeah. Na najua Walidi ni nani.
Ni mnyama.